Akipeleka mkono huku sana jichana. Angalieni watu wa kamera, chukueni. Wanawake na wanaume mnafuga kucha, na Mtume ametuambia tukate kucha kila baada ya wiki moja, tukate kucha, tukate kucha. Sasa hizi kucha, nini kinachokaa ndani ya kucha? Waulizeni walimu wa biology. Humu ndani kuna chawa. Hawa chawa ni hatari. Hivi huyu mtu anapokwenda kustanji anabakia na mavi, anabakia na uharo. Wanaume mmefuga kucha, humu ndani mpo msikitini, kata kucha, kunguru wewe. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ndugu zangu, hawa ndio wanawake tulionao sasa. Kucha hizo, yani demo akiwa namna hii anapendeza. Huyu fisi, na ukimkera mwanangu anakutoboa huyu. Hivi huyu anapokwenda kustanji akipeleka mkono huku sana jichana. Wanaume na baadhi ya wake zetu wanafanya hivi, ni uchafu, ni uchafu, ni ushenzi. Najua kina mama mtanichamba, mnichambe mpaka muite vibibi na mimi niitwe kibabu. Hii ni haramu, kucha hizo. Huyu akioga janaba, janaba haitoki. Huyu akioga hedhi, hedhi haitoki. Huyu akioga nifasi, nifasi haitoki. Huyu akitawadha udhu hausihi, sababu kucha za kubandika hizi ni kucha za kubandika. Kucha za kubandika hizi ni haramu. Ndugu zangu katika imani, hii ni haramu, haramu. Waislamu, mbona mnadanganywa na wazungu? Hivi umesikia kuna mzungu ana shangazi, kuna mzungu ana mama mdogo, kuna mzungu ana babu? Wale ni wanyama, lakini mnaona ndio wanaendelea. Katika sura Ghafir aya Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambia hii Qur'ani hii, Sura Ghafir. Ndugu zangu katika imani, haya angalia kucha hizo, angalia kucha hizo. Na hawa wanawake tunao, na ukimuona namna hiyo, huyo ndio unajua shosti. Sema mwanangu, nimekutana na pisi kali, pisi kali. Haya, angalia nyingine hii. Uislamu hii hatari. Mtu anaweza akasema Rusaganya anazua. Hapana, napanda daladala, naishi hapa duniani. Mimi siishi shamba. Manhaji ya mitume hawaishi vijijini, mimi naishi mjini mwanangu. Mitume wamezaliwa mjini, wameishi mjini. Siishi Kisewe, siishi Chanika, wala siishi Buza kwa Mparange, naishi mjini. Angalia hii, huu ni uchafu.